Bahati mbaya sana, PID isipotibiwa vizuri huwa inaweza kuleta madhara makubwa baadaye, na haya ni madhara ambayo yanatokea, yanakuwa kwa bahati mbaya hatusemi kwamba ni yanatibika, lakini hayatibiki, kwa sababu kinachotokea ni kwamba kama kile kiini cha maradhi kilipata fursa ya kuingia kwenye nyumba ya uzazi, kikakwaruza kwaruza, kikaleta shida, kikaenda ndani, kikaweza kuingia kwenye mirija ile ya fallopian ambayo inaitwa fallopian tubes, huwaga inaweza kuleta vidonda ambavyo hivi vidonda huwa vinapona bila wewe kujua. Vinapopona vinapona, vinatengeneza makovu. Sasa haya makovu haya ndio ambayo sasa yanakuja kuleta shida baadaye, hasa inapokuja kwenye umri ambapo labda dada anataka kutengeneza mtoto, kwa hiyo anajaribu kupata mtoto. Sasa kwa utaratibu ulivyo, kama nilivyokuchorea hivi, ni kwamba mtoto anatakiwa atengenezwe hapa, yani yai litoke, mbegu ingie, ikutane na yai somewhere hapa, alafu ichavushe lile yai, mtoto atengenezwe. Ile mtoto anakuwa ni kama tu kimpira hivi, atiririke aje mpaka hapa ndio apate sehemu ya kujishikiza. Sasa kama kwa namna yote hii njia ikawa ina makorongo au ikawa ina mabonde, ina milima, maanake ni kwamba lile yai linafanyaje? Litashindwa kupita. Kwa hiyo itakuwa inapata blockage. Kwa hiyo unakuta mtu sio kwamba apate ujauzito, anapata ujauzito lakini unashindwa kwenda popote. Kwa hiyo matokeo yake kuna mawili, either uharibikie hapa bila shida yote, au apate kitu ambacho tunakiita ectopic pregnancy, ambayo huu ni ujauzito ambao unatungaga nje ya nyumba ya uzazi. Kwa hiyo unakuta mtoto ametengenezwa hapa dogo, ameshindwa kuja, kwa hiyo ameanza kukulia hapa. Kwa hiyo anakuwa anakuwa anakuwa, maana yake hapa panakuja panapasuka, ambao ni dharura. Kwa hiyo mara nyingi sana unakuta wengi shida inakuwaga ni kwenye hii mirija. Na hata kama sio ujauzito, lakini maana yake ni kwamba hata uwezo wake wa kupitisha yai, yani aone mzunguko wake wa hedhi vizuri kwa kawaida, na yenyewe unakuwa unaingiliwa, kwa sababu lile yai linashindwa kupita au linapita linaacha vidonda, yani kwa kifupi kunakuwa kuna vurugu. Kwa hiyo hata mtiririko wa kawaida wa mzunguko wake wa hedhi unakuta mara nyingi na yenyewe nao unakuwa unapata shida. Kwa hiyo ndio maana unakuta mara nyingi hata dalili nyingine zinahusiana moja kwa moja na mtiririko wa hedhi, kwamba mimi zamani nilikuwa naona mzunguko wangu wa siku ngapi? 28. Na ilikuwa ninapokuwa na bleed siku zangu 4, lakini katika zile siku 4, siku 2 za mwanzo nakuwa na bleed heavily, alafu baada ya hapo naanza kupata dots zinapotea. Lakini unakuta ghafla anaanza kuwa anapata bleeding siku 6, anapata nini. Kwa unakuta hiyo ni moja sasa. But of course lazima uchukue na historia, uangalie na vitu vingine ili uprove kwamba hili tatizo la huyu dada ni nini, ni PID. Kitu kingine ambacho kinaweza kuonekana kwa muda mrefu kwa mtu ambaye amepata PID ni kwamba sio tu kwamba anakuwa anapata tabu kupata mtoto, lakini pia unaweza kukuta kwamba sio tu hawezi kabisa kupata mtoto, kwa sababu inawezekana hilo kovu likawa limeziba kabisa.
Dokta, mimi ninayo PID na mwenza wangu, na yeye pia kwake itakuwa ni PID au itapik kwenye moja zile infections ambazo nishai kupata?
Kwanza PID haiambukiziki, kwa sababu PID manake mara nyingi hata kama wadudu wako wako ndani, Kinachoambukizika ni ugonjwa ambao umesababisha ukapata PID.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa na PID kwa kifupi huwezi kumwambukiza mwingine. Kinachoweza kuambukiza ni maradhi. Kama mtu ana ugonjwa wa zinaa, manake anaweza kaambukiza. Kama mtu ana vini vya maradhi kwenye uke, manake ni kwamba akikutana na mwanaume bila kutumia mpira, manake ni kwamba mwanaume atabeba yule mdudu au kile kiini chochote kile, kama naye si mwaminifu, anaweza akaenda akampachika mwingine. Kwa hiyo hicho ndio kinachowezekana, na hicho ndio kinacholeta PID sasa ikawa inasambaa.
Okay. Na tiba yake ikoje?
Tiba za PID zipo.
Kwa sababu kuna mwingine anakuambia nimetibiwa muda mrefu.
Tiba ya PID ipo, lakini siri ya kwanza ya tiba sahihi ni historia sahihi. Maanake ni kwamba lazima kwanza dada au mgonjwa atoe historia ambayo ni ya kina, yani azungumze vizuri sana na daktari. Kwa kwanza utafute daktari mzuri, pili uwe radhi kutoa historia kamili, usifiche chochote. Then baada ya hapo inamsaidia sana daktari kujua afanye kipimo kipi, kwa sababu daktari anaweza kafanya kipimo cha kujua ni kiini gani hasa ambacho huyu dada anacho. Akishakijua basi matibabu yapo,
ambayo ni
inawezekana akapewa antibiotics inawezekana of course sindano, Inawezekana akapewa antifungal.
au sindano,
Dawa zipo, dawa sio kwamba zinakosekana. Tatizo tu ni moja, complications ambazo zilitokana na ile PID ndio mara nyingi inakuwa ngumu kuzitibu. Kwa mfano mtu amepata makovu. Haya makovu sasa huwezi kutibu kwa dawa, labda ufanye upasuaji au nini. Ndio maana tunasema kwamba madhara ya PID muda mwingine yanakuwa ni magumu sana kuyarejesha, lakini PID kama PID unaweza ukamaliza ukaitibu.
Okay. Kwa hiyo kama kuna yoyote mwenye PID, bora ukifika hospitali utoe tu historia ambayo iko sahihi na usifiche.
Ni kweli. Kuna historia nyingi sana. Kuna historia kwa mfano mtu anaweza kawa labda alikuwa hajapanga kupata mtoto akiwa msichana, akafanya akatoa mtoto. Vitu kama hivyo ni vitu ambavyo kwa watu wengine ni personal, kwa unakuta mtu azungumze, lakini mimi nadhani siri ya kwanza ya matibabu sahihi ya PID ni historia. Yaani usifiche chochote, mwambie daktari. Lakini pia kabla ya kumwambia daktari, pia tafuta daktari mzuri. Hilo pia ni la kwanza na la muhimu kuliko vyote. Ukipata daktari mzuri ambaye ana sikio zuri, maanake ni kwamba atasikiliza vizuri na atajua nini cha kufanya. Na mimi na uhakika kabisa atakutibu.
Asante sana Dr. Isaac.
Asante sana.
Nimefurahi kwamba sasa na mimi nimeweza kutoa majibu ya tatizo ambalo limekuwa ni kubwa kwa watoto wa kike. Lakini pia ni tatizo ambalo linaweza likawapata pia wamama ambao wako age tuseme kama kuanzia 45 kuendelea, au ni hii age ambayo ya hapa hiyo niliyokuwa naizungumzia mimi.
Amna, linapata kila mwanamke. Na kibaya ni kwamba ukizungumza bwawa limeshachafuka, nikimaanisha kwamba kwenye jamii yetu kama tayari kuna magonjwa mengi zaidi ya zinaa, kama kuna viini vingi vya maradhi ambavyo vinaathiri mfumo wa uzazi, maana yake sasa hakuna mtu ambaye yuko salama, kwa sababu kwenye jamii ambayo haina uaminifu, kama tayari jamii haina uaminifu, watu hawafanyi ngono salama, na tayari kuna magonjwa kama haya, maana yake ni kwamba ndio maana unaona sasa kwamba wengi wa hivi, wengi wa hivi, kwa sababu ndio umri ambao wengi wako sexually active, wanapenda kufanya, wanafanya.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta huyu anamwambukiza huyu, anapeleka huyu, anapeleka huyu. Kwa hiyo unakuta kwamba kwenye eneo zima kila mtu yuko kwenye hatari.
So kama wewe unajijua una hilo tatizo, ni vizuri ukamweleza mwenza wako au mkaangalia namna hata ya kutumia kinga kwa wakati huo, ili usiweke yale mazingira ya kusambaza kwa mwingine kama unajijua wewe sio mwaminifu. Dr. Isaac, kuna chochote cha kuongezea?
Yes, mimi neno moja ambalo napenda kulisema siku zote ni kwamba siku zote wewe uko in charge wa mwili wako. Yaani nikimaanisha kwamba ulivyo ndivyo hivyo ulivyo na mwili wako ndio huo peke yako unao. Najua dada zangu kuna shida kuu inapokuja kwenye maamuzi ya kama let's say tutumie condom au tusitumie condom. Ni vyema sana ujue kwamba wewe future yako iko mikononi mwako. Yaani ni lazima ujue na uwe in charge. Kwa kifupi ni kwamba ngono isiyo salama ndio chanzo kikuu cha hizi changamoto. Na kwa bahati mbaya inaweza ikawa leo umepita umefurahia, lakini utakapokuwa unapambana na changamoto sasa za baadaye unajikuta uko peke yako au uko na mtu mwingine ambaye yeye sio alikupelekea haya mambo. Kwa hiyo ukiamua kufurahia basi furahia responsibly. Nadhani ni jambo jema zaidi.
Sawa. Tukutane tena Jumatatu nyingine ya next week. Dr. Isaac, tutakuja tena.
Naam. Mimi niiteni.
Sasa hivi nimeshakupa mwaliko, yani unao anytime unaweza ukapop in.
Mimi siwezi kuvamia tu.
Ndio nishakupa mwaliko hivyo.
Tuje kuongelea nini?
Sasa hiyo nakuachia wewe, ndio utanipa cha kuzungumzia kwa sababu ya mazingira ya watoto wa kike, vijana wetu.
Kuna kingine nilikisahau alafu. Kujisafisha sana.
Yes.
Tutakuja kuizungumzia siku nyingine.
Kabisa. Sasa hivi kumekuwa kuna mambo mengi, mara sijui kuna hii unaweka wapi, hii unaosha, hii sijui unafukiza.
Haya. Yep.
Vitu vimekuwa ni vingi. Yaani hapo ile umeongelea swala la msingi.
Haya.
So unaona sasa nimekupa nafasi.
Haya, itafute siku.
The XO,